Karibu tena tuianze movie yetu kali sana bwana. Kuna dada yuko hapa anakimbizwa na vijakazi wa mwana wa mfalme. Kidogo mwana wa mfalme anafika hapa, anakuta bibi amekamatwa. Alipokaribia kamwesha kofi, akamwambia sikia, hiki unachokifanya ni malipo ya tabia mbaya ambazo unazifanya. Haiwezekani ukanivunjia heshima alafu nikakuacha hivi hivi. Mimi ni mwana mfalme na kama utarudia tena basi nitakufanyia kitu kibaya ambacho hautaamini katika maisha yako. Dada akaachwa pale maskini. Huyu dada anaitwa Amara, yule binti mrembo wa mwanamfalme anaitwa Anada. Ni hatari, lakini aliporudi nyumbani akakutana na dada yake hapa, akamwelekeza akasema, jamani, hii haiwezekani. Akasema no, usije ukatafuta matatizo dada, wewe usiende kufanya chochote. Akasema sikia, nitaenda kumfuata huko huko alipo na nitamfanyia kitu ambacho lazima atajutia. Dogo akawa anamsisitiza sana dada yake asije akaenda kumfanya kitu binti huyu wa mfalme. Dada anafika hapa akamwambia, hebu niambie, mdogo wangu amekufanyia kitu gani hadi ukaenda kumpiga? Wewe ni pumbavu, si ndio? Usije ukatumia madaraka baba yako vibaya, nitakufanya kitu kibaya. Akasema wewe ni nani wa kunifanya mimi kitu kibaya? Nimempiga kwa sababu haniheshimu. Akamgusa, akasema wewe ina maana unamgusa mtoto wa mfalme, si ndio? Bwana dada akaondoka. Amekasirika kwa kushikwa na yule dada, kwa sababu yeye ni binti wa mfalme, kwa hivyo ana viwango vyake. Ni hatari. Amekuja zake hapa akamwambia, sikia, nendeni mkanikamatie yule dada anaitwa Chisom, muweze kumpatia adhabu kali sana. Hebu twendeni mara moja. Je, wataweza? Wacha tuone. Chisom yuko zake hapa, anakatakata kuni kidogo. Binti wa mfalme anafika. Alipofika hapa akasema, sikia, nendeni mkamkamate yule mara moja, tuondoke naye. Wapambe wanaenda, lakini kumbe huyu dada ana nguvu za ajabu, kila wakimnyanyua bwana, pale chini kunatoka cheche fulani hivi. Bibi anawaambia hebu mnyanyueni haraka, lakini mwisho wa siku wote wakashindwa na kuanguka chini kama hivi. Wakaona huyu mtu sio wa kawaida kabisa. Dada anaitwa Chisom, yule mdogo wake anaitwa Amara. Ni hatari. Leo dada yuko zake hapa anafikiria atafanya nini juu ya Chisom. Kidogo babake anafika hapa, ikabidi amuulize, we uko sawa binti yangu, mbona unastuka? Akasema niko sawa baba, hakuna kitu kibaya ambacho kimetokea, lakini kama kitakuwepo nitakwambia. Akasema basi sawa, mimi nahitaji uwe na furaha wakati wote. Binti ni binti wa kiongozi katika sehemu hii hapa, ni hatari. Lakini upande huu bwana, kuna mchizi anaitwa Ugo, yuko na rafiki yake hapa, wanafundishana mieleka. Mwamba ni mbavu kweli kweli, kwa hivyo anamkamata rafiki yake kama hivi, anamtupa chini, alafu mwisho wa siku anamwambia bwana, inabidi sasa unyanyuke, alafu ongeze kula, inaonekana nguvu hauna. Akasema da, wewe rafiki yangu kila siku unanishinda, yaani nimenyanyua mikono kabisa. Akasema sikia, yaani hapa inahitajika ni tekniki ili mradi upate nguvu za kuweza kumwangusha mtu. Hebu njoo ujaribu tena basi. Ni marafiki, kwa hivyo wakawa wanafundishana kama hivyo. Lakini leo bibi Amara alikuwa anatembea na Daki Chisom. Kidogo ikaja kidada fulani hivi, ikasema yani wewe inawezekana vipi unamkolomea binti wa mfalme? Akasema wewe unamwongelea ni nani? Akasema mimi naongea kama rafiki yake, hicho ulichokifanya utajutia. Bwana akamkamata na yeye akamweka chini. Mwisho wa siku akawa anamtandika makofi hivi, sababu aliongea shiti sana, alafu mbele yake asema sawa, sisi tutakomesha, lakini mwisho wa siku alikuwa amekimbia. Huyu dada linapokuja swala la kumtetea mdogo wake, basi anakuwa mkali kweli kweli. Lakini leo Ugo anafika katika mazingira haya hapa, asema hebu niambie rafiki yangu, umefuata kitu gani? Asema leo nimekuja tupige story tu mimi na wewe, kama inawezekana tuketi chini rafiki yangu, si unanijua? Dada anacheka akisema hata sawa, haina shida. Basi mdogo wangu kuna sehemu anaenda, unaweza ukaenda ukatuacha sisi tuongee. Akasema basi sawa, wewe tangulia, lakini nami si muda mrefu nitaondoka hapa. Basi Amara ikabidi aondoke, amwache Ugo yuko na dada yake hapa anaitwa Chisom. Ni marafiki, urafiki wa kawaida tu. Lakini leo mara ya Ugo kutoka pale akakutana na binti mfalme, akasema jamani Ugo, hivi unajua jinsi gani ambavyo mimi nakupenda, unaelekea wapi? Akamwambia nimetoka kwa rafiki yangu naenda tu hapo, ila natoka kuondoka. Akamwambia jamani Ugo, sikia, unajua mimi nahitaji tupate muda tuweze kuongea mambo mengi sana ya kueleza. Chiza akamwambia basi sawa, siku nyingine. Alafu akamtolea shiti na kuondoka. Dada inaonekana nampenda mchize, lakini leo Kuna watu wanakata kuni hapa alafu wanatupa njiani. Kidogo binti mfalme anafika, anasema we nani ambaye unatupa kuni hapa? Kidogo dada Amara akaja akasema ni mimi, naomba unisamehe. Dada yake akasema we, hakuna haja ya kuomba msamaha, kuni si ametupa hapa, kwani shida iko wapi? Dada akasema unasemaje? Bwana, ile kuja kumwesha kofi. Chisom akadaka mkono wake akasema yani wewe unawezaje kunishika mimi? Na mpambe wake akataka kuongea kitu, ikabidi awatimue wote. Lakini leo Ugo yuko hapa amekutana na yule binti anaitwa Chisom akasema bwana, leo kuna zawadi nimeandaa kwa ajili yako rafiki yangu. Akampatia ni mavazi fulani hivi. Dada nauliza we, hii yote ni kwa ajili yangu? Akaambia ndiyo, ni kwa ajili yako. Akasema jamani, asante sana rafiki yangu, yaani kikweli sijutii kuwa na rafiki mzuri na mwema kama wewe, asante kwa hiki ambacho umekifanya. Chiza akamwambia sawa, haina hata shida, nimeandaa iko kidogo kwa ajili yako, kwa hivyo hebu furahia basi. Dada akafurahi kweli kweli, lakini furaha ile ikawafanya aliporudi nyumbani basi wakawa wanaimba nyimbo za asili na marafiki zake. Pembeni yuko mdogo wake anaitwa Amara, wako na wadada wengine hapa wanacheza na kuimba kama hivyo. Bwana la kweli kweli, pindi ambapo unapofurahi na furaha siku zote huwa inajenga mioyo yetu. Lakini wakati wanaendelea kufanya hivyo, wanabinti wa mfalme ameona kila kitu ambacho kinaendelea hapa. Yeye anachukia sana akiwaona hawa watu wako na furaha, ikabidi apite pembeni, alafu wengine wakawa wanacheza kama hivi, wala hawajali nani amepita mbele yao. Dada ni taji ya heshimiwa sana, lakini mwisho wa siku matendo anayofanya ni ya hovyo, na ndio maana anamdharau. Lakini leo Amara anapita hapa akakutana na Ugo, akamwambia sikia, unajua nilikuwa nakuja mitaa ya kwenu kule, lakini kuna zawadi fulani nimeandaa kwa ajili yako. Zawadi ni bangili ambazo alikuwa amezivaa. Akamwambia naomba upokee, hii ni kwa ajili yako. Dada akasema we, ina maana hizi bangili za thamani hivi umeniandalia mimi? Chiza akamwambia ndiyo, nimekuandalia wewe, lakini nitapenda pia nipate muda kuongea na wewe. Lakini wakati yale yanaendelea, maana kumbe binti wa mfalme alikuwa hapa. Asema wewe, ina maana umeanza kujipendekeza tayari kwa Ugo, si ndio? Sikiliza nikwambie, hiki ambacho amekupatia haustahili kuwa nacho. Alafu Ugo ni mpenzi wangu mimi, hastahili kukupatia vitu vya kijinga kama hivi. Hebu toka hapa. Dada aliporudi nyumbani ikabidi ampigie stori kidogo dada yake. Akamwambia leo nilikutana na Ugo alafu akanipatia zawadi hivi. Akasema we, zawadi gani hiyo ambayo amekupatia? Hebu niambie basi na mimi. Dada akamtajia ile ni zile bangili ambazo amempatia. Dada akasema yani mimi niliwahi kuwa na Ugo katika urafiki tu wa kawaida, lakini hajawahi kunipatia zawadi kama hiyo. Huenda kuna kitu kati yenu. Hebu nionyeshe ziko wapi? Dada akasema zawadi yenyewe amenipokonya yule binti wa mfalme. Akasema we, unasemaje? Bwana dada akasimama na kumfuata huko huko. Hawezi akavumilia mdogo wake akionewa. Alipofika hapa akasema we, hebu lete hivyo vitu mara moja, ampewa mdogo wangu alafu unavichukua vya nini? Dada haamini kama binti wa mfalme anaweza akavamiwa kama hivi. Bwana akakimbia, lakini mbio hizi zinampeleka wapi? Babake yuko hapa. Alipofika kaenda kupiga goti. Mzee anamuuliza kuna nini? Dada anasema yule binti ya Chisom amenipiga tena ameniumiza kweli katika mikono yangu na amechukua bangili ambazo mimi nilipewa na mpenzi wangu. Akasema unasemaje? Huyu dada na akili? Ikabidi mzee afike moja kwa moja katika sehemu hii. Akasema sikiliza nikwambie mzee wangu, mtoto wako anatumia madaraka yako vibaya. Akasema sikia, hebu angalia unaongea na nani. Mimi ni mfalme wa sehemu hii, nitakufukuza. Akasema hiyo sio haki, kwa sababu wewe ni kiongozi na kiongozi unatakiwa utende haki. Mwanao anafanya makosa. Akamwambia sasa sikia, nenda kamuombe msamaha, nje ya hapo nitakuonesha kitu ambacho hautaamini. Bwana, hii ni hatari. Lakini Ugo yuko na yule binti mrembo anaitwa Amara, anaambia mimi nahitaji nikoe. Dada anashangaa anasema we, ni kweli? Inawezekana vipi? Chiza anambia ndiyo, mimi moyo wangu umekupenda wewe. Kidogo Dada yake Chisom anafika hapa. Alipofika ikabidi awambie, jamani, niko na Ugo hapa, alafu amesema ya kwamba anahitaji eti kunioa na vitu kama hivyo, kwa hivyo yuko tayari kabisa kunichumbia na amenipatia vitu vingine. Dada akasema vizuri sana na alifurahia hilo. Dada ana upendo sana kwa mdogo wake. Leo yuko hapa anatengeneza nywele. Asema yani siku ya sherehe yako sijui itakuwaje mdogo wangu. Nafurahi sana kwa hiki ambacho napitia. Mdogo wake ikabidi aketi hapa. Akamwambia sawa, lakini bado nina hofu juu ya hili. Akamwambia no, hata usijali. Akasema we, ninaogopa vitu fulani. Vitu gani anaogopa? Wacha tuone. Lakini leo mfalme akaja hapa akasema huyu binti anaitwa Chisom inaonekana na nguvu za uchawi, kwa hivyo nahitaji tumfanyie kitu kibaya sana asije akamfuatilia tena binti yangu, kwa sababu inaonekana hana heshima, haniheshimu hata mimi mfalme wa sehemu hii. Bwana mganga ikabidi ampatie dawa, akamwambia sikia, hiyo dawa utaenda kuifanya kwa manuizi pale nyumbani kwako, na kile kitu ambacho utaongea ndio kitu ambacho kitamtokea huyo ambaye anaitwa Chisom. Bwana mzee akaipokea ile dawa na mwisho wa siku akaondoka naye. Lakini huku leo kuna mabinti fulani wanapita, wote wanamsifia mtu anaitwa Ugo. Mwana mfalme naye yupo, ikabidi aulize, nyie mnaongelea nini? Akasema tunamwongelea mtu ambaye anaitwa Ugo, anakaribia kunichumbia mimi, ananipenda. Akasema we, hivi jinsi ambavyo unajiona una halali kweli ya kuolewa na mtu kama yule? Huyu hapa binti mfalme ndio ataolewa na Ugo. Akasema we, Ugo ana chaguo lake, hawezi akamwoa mwanamke mweusi. Akasema we unasemaje? Akamwesha kofi. Hey. Bwana mwana mfalme muda wowote ukimgusa tu kidogo utakula makofi, ni hatari. Anatumia cheo cha baba yake kuweza kuwadharau watu na vitu kama hivyo. Leo mzee anatoka nje hapa akawafukuza walinzi wake. Baada ya hapo akachukua ile dawa akawa anaongea naye, akasema sasa sikia dawa, nataka kama jinsi ambavyo unapepeluka uende ukapepelushe akili za mtoto anaitwa Chisom awe chizi kabisa. Bwana Chisom kazi anayo. Chisom yuko hapa anasikia sauti za ajabu zinapita, akachukua kisu chake anaangalia kuna nini. Bwana kidogo kuna nguvu ya uchawi inapita hapa. Ilipopita dada akasema we, haiwezekani, hakuna uchawi wa kunifanya mimi nikawa kichaa, ni hatari. Lakini huku yule binti wa mfalme bado akawa anaongea. Wakati anaendelea kuongea ule uchawi ukaja kwake. Mungu wangu, uchawi umetoka kwa Chisom ukaja kwa binti wa mfalme. Pale pale akawa chizi, akawa anacheza mwenyewe, anaongea vitu vya ajabu. Ya bwana, ubaya ni hatari. Lakini kwa upande huu Ugo yuko na binti mrembo Amara, anambia sikia Amara, usije ukawa na hofu yoyote juu ya hili. Mimi nimeamua kukuoa wewe na hakuna kitu ambacho kitazuia upendo wangu juu wako. Dada ana wasiwasi, lakini kidogo kuna watu wanapita hapa. Akaambia sikia, hata usijali, kila kitu kitakuwa sawa kama jinsi ambavyo mimi nimekipanga. Kwa hivyo hebu niamini alafu nipende, kila kitu kitaenda sawa. Ni hatari, lakini binti wa mfalme anakuja nyumbani kichaa kabisa. Bwana mzee anatoka hapa akaona hali ya binti yake ni mbaya, maana yake ule uchawi ambao ameutuma kwa binti Chisom umemrudia binti yake. Akasema sikia, hebu mchukueni huyu binti mpelekeni kwa yule mganga. Dada ikabidi ampatie vifaa vyake hapa, alafu atii kile kitu ambacho mfalme amemweleza. Ni hatari. Chisom baadaye yuko zake huku anamhadisia akisema, yani walinifanyia ubaya fulani, lakini kutokana na nguvu ambazo niko nazo, basi ule ubaya umemrudia binti wa mfalme, hivi tunavyoongea ni kichaa. Dada anasema wewe ni kweli? Akasema ndio hivyo, kwa hivyo ni kichaa, wewe penzi lako na Ugo litaendelea kama kawaida. Kweli binti akaletwa huku kwa mganga. Mzee anasema jamani, hebu fanya kitu binti yangu awe sawa. Mganga akamwambia hata usijali, kuna dawa nimetengeneza hapo, kila kitu kitakuwa sawa. Kidogo binti anaongea, baba huko hapo bwana, ile anakuja kuamka kweli amepona na kumbukizi zake zimerudi. Aisee, ni hatari, ni hatari kweli kweli. Lakini mzee kuna dawa nyingine amepewa ya kuweza kumaliza kila kitu. Akaanza kuongea naye akasema, sikia, na kutuma uende ukalete radi, hiyo radi iende kutengeneza nguvu za ajabu zikatoe macho ya binti anaitwa Chisom. Ni hatari. Chisom yuko zake huku asema, yani nafurahi kama utamuoa mdogo wangu. Alafu nikwambie mdogo wangu hajawahi kutembea na mwanamume yoyote yule, yani kifupi ni bikra kidogo. Bwana, ile nguvu ya radi imefika hapa, lakini dada ameweza kuzuia. Baadaye akamwambia, sikia, naomba niondoke, lakini maandalizi yote ya ndoa yaendelee kama kawaida. Hatari. Kwa upande huu Amala anakutana na yule binti wa mfalme, asema wewe, hivi kwa nini unapenda kumfuatilia Ugo? Simekwambia kwamba yule ni mume wangu mtarajiwa. Bwana, ile kidogo ule uchawi ambao mzee aliutuma uende kwa Chisom ukamjia binti yake yeye mwenyewe. Mwisho wa siku binti macho yamepoteza uwezo wa kuona, amekuwa kipofu. Yuko zake hapa analia kweli kweli. Anasema baba, umefanya kitu gani? Yaani ule uchawi ambao umeutuma kwa Chisom umenipata mimi. Mzee kachanganyikiwa, akasema hata mganga amesema kwamba eti hauponi tena. Akasema hii haiwezekani, kwa nini nisipone? Mimi ni binti mdogo sana, nitawezaje kuishi katika mazingira kama haya? Bwana mganga anaitwa hapa, anaambia umeona ulichokifanya? Yaani ile kazi imeenda ndivyo sivyo. Akasema sikia, yule binti ana nguvu za asili ambazo zimeshindikana, kwa hivyo mimi sina dawa. Akasema unasemaje? Binti yangu mimi nahitaji apone, nje hapo sitakuelewa. Akasema sikia, umekosea masharti wewe mwenyewe, kwa hivyo huyu binti hatapona. Bwana ni hatari. Lakini huku ni furaha kati ya Chisom na mdogo wake Amala. Anaambia yani sasa hivi kila mtu anaongelea tabia mbaya za binti wa mfalme, kwa hivyo kwa sasa uko huru, utaendelea na penzi lako na Hugo. Akasema sawa, lakini je, wewe unalionaje hili? Dada akamwambia mimi nimelipokea kwa moyo wote. Leo binti mfalme analetewa chakula, amekasirika, hataki kula. Rafiki yake yuko hapa anaambia tafadhali naomba ule. Akasema hapana, siwezi kula chakula nikiwa katika hali hii, naomba mfanye kitu chochote niweze kupona. Kikweli najisikia vibaya sana, hebu ona basi kidogo. Wale mabinti ambao walikuwa anawasema siku zote wamefika hapa. Walipofika, dada kwa aibu ikabidi aingie ndani tu, maana najua watamtolea maneno ya ajabu. Rafiki yake yuko hapa anauliza, hebu niambieni mmefuata kitu gani? Wadada wakacheka, tumekuja kumuona kipofu kwa sababu yeye alikuwa anajishaua sana. Akasema sikia, hili ni tatizo ambalo kila binadamu linamkuta. Akasema wewe tatizo wapi? Amejitakia mwenyewe. Leo kuna jamaa anapiga kigoma hapa, anasema kesho ni ndoa kati ya kijana Ugo na binti mrembo anaitwa Amala. Kwa hivyo kila mmoja anakaribishwa. Baada ya ndoa wakaona haina shida, waje tu kumtembelea binti hapa ambaye ni mwana wa mfalme. Asema jamani, kweli nilikuwa na roho mbaya, nimewafanyia mambo mabaya sana, lakini najutia kwa kile ambacho nimekifanya. Please, naomba sana mnisamehe. Dada akasema kwa kuwa umelitambua kosa lako, mimi binafsi Amala nimekusamehe kwa moyo wangu wote, sina shida kabisa. Labda kwa upande wa dada yangu ambaye siku zote mlikuwa mnagombana. Dada yake naye akapiga goti kama hivi, akaambia jamani, mimi sina tatizo kabisa na wewe, kwa hivyo tumekusamehe, wacha tuondoke. Lakini wakati anaondoka, dada moyo wa huruma ukampata, akaita nguvu zake, lakini mwisho wa siku akamfuata hapa, akapiga goti na kumwekea mikono katika sura yake. Baada ya kufanya hivyo, kwa ajabu kabisa yule binti akapata tena uwezo wa kuona. Bwana Chisom ana nguvu za ajabu kweli kweli. Dada amini hiki ambacho kimetokea, amerudishiwa uwezo wake wa kuona na kila kitu iko sawa. Anamshukuru sana kwa hiki ambacho amekifanya. Bwana, movie yetu inaishia hapa, lakini mwisho wa movie hii basi na imani kuna funzo kubwa sana utakuwa umelipata. Lakini funzo la kwanza, acha kufanya ubaya, kwa sababu siku zote ubaya una tabia ya kujirudia. Yaani kitu ambacho unamfanyia binadamu mwenzio, rafiki yako, ndugu yako, na ukaona kabisa hiki ukifanyiwa wewe kitakuuzi au utakasirika, basi huo ni ubaya. Na ubaya siku zote unapomfanyia mtu, matokeo yake baada ya ubaya ule lazima na wewe utakurudia. Ndio hiki kitu ambacho tumekiona hapa.
Dada alikuwa anawadharau sana watu na kuwatendea maovu, lakini mwisho wa siku akavuna kile kitu ambacho amekipanda yeye mwenyewe. Lakini je, kwa wewe ambaye umetazama movie hii kuanzia mwanzo hadi hapa mwisho tunaikamilisha, umejifunza kitu gani? Weka comment hapo chini kisha subscribe. Tukutane katika movie ijayo.